Mwandishi wetu Robert Malala naye aliangazia matokeo katika shule kadhaa kaunti ya Busia, ikizingatiwa wazi kwamba kaunti ya Busia inajivunia mwanafunzi wa pili bora kwenye matokeo ya mtihani wa tahini wa mwaka 2019, mtihani wa KCPE. Karibu Malala na mengi.
Katika eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia, shule ya msingi ya wasichana ya St. Teresa imeimarika zaidi katika matokeo ya mwaka huu ambapo wamepata alama ya wastani 328 ikilinganishwa na mwaka jana ambapo ilipata 297, huku somo la Kiingereza likiongoza na alama ya wastani 74. Aidha, kwenye shule hiyo watahiniwa sita wamepata zaidi ya alama 400, wakiwemo Eunice Ouma alama 424, Peace Jemima 419, Michelle Wasike 415, Beyonce Wabwire 408, Nensima Adrian 408 na Betty Njaga 406.
My name is Eunice Ouma. I am happy. I've gotten 424. I'm from St. Teresa's Girls Primary School. I want to become a surgeon. I want to thank God and give him all the glory because he's the one who has given me understanding and knowledge. I feel excited and I thank God.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Bi Margaret Wasike pamoja na wazazi wa shule hiyo hawakuficha furaha yao, huku akisifia walimu kwa kujitolea zaidi kila wakati.
The first subject is English with 74, followed by social studies with 65 mean score. The third, Kiswahili with 61, and then mathematics with 61. My dear teachers, for working so tirelessly to ensure that we get this marvelous, wonderful performance.
Nina furaha sana kwa siku ya leo, maana si kwa uwezo wangu bali ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ninasema shukurani zangu za pili zinaenda kwa shule, kwa wanafunzi ambao wamefanya mtihani pamoja na Eunice. Ninasema Mungu awatie nguvu.
Na kwenye shule ya msingi ya kibinafsi ya Ebenezer imetia fora zaidi ikilinganishwa na mwaka jana kwa kupata alama ya wastani ya 377.25 na watahiniwa 10 wakizoa zaidi ya alama 400 ikilinganishwa na mwaka jana ambapo walipata alama ya wastani ya 376. Tulipata fursa ya kuzungumza na Maxwell Makoha ambaye ndiye aliyeongoza shuleni humo kwa kuzoa alama 430.
Kwa Maxwell Makoha, mwanafunzi wa Busia Ebenezer Academy. Mtihani wa KCPE nilipata alama 430 na ningependa kwenda kwa shule ya Alliance Boys High School. Mimi nimefurahi tu kama Mungu amenisaidia na pia wenzangu ambao kupita wasikate tamaa, na nikikuwa mkubwa ningependa kuwa rubani.
Matokeo hayo yamepongezwa na mwalimu mkuu wa shule hiyo James Ouma pamoja na baadhi ya wazazi wakiongozwa na Nelson Kuamini, babake Maxwell Makoha.
Wanafunzi wote waliweza kupita kwa asilimia 90. Kwa hivyo ama nisema asilimia 100, kwa sababu mwanafunzi wa mwisho alipata alama 341. Kwa hivyo wote waliweza kupasi. Somo la kwanza vile nimesema ni somo la Kiingereza kwa alama 81, ikifuatwa na somo la hisabati ambalo lilipata alama 76 na somo la jamii ambalo lilipata alama 75.
Kwamini, parent to Maxwell, I want to say that I'm very thankful, especially to the Almighty God and also the school and the whole of Ebenezer fraternity. It's because of their hard work and good nurturing of these people that we've achieved the result that we are celebrating today. Maxwell has been very hardworking, and I think every time we consulted with teachers, and that's why he has been able to achieve this 430.
Hali kama hiyo imeshuhudiwa katika eneo bunge la Nambale, haswa kwenye shule ya kibinafsi ya St James Model Nambale ambayo ilikuwa na watahiniwa 11, wanne wakipata zaidi ya alama 400 huku wengine 7 wakipata zaidi ya alama 330 na alama ya wastani ya 382.8. Baadhi ya watahiniwa katika shule hiyo ambao walizoa zaidi ya alama 400 walikuwa na haya ya kusema.
I got 416 marks. Although that's not the marks I was targeting, but I still thank God for I've reached 400 marks.
The school, my dream school is Mangu High School, and in future I want to be a civil engineer.
Got 413 marks. My dream school is Alliance, and to other candidates, I would like to say that a willing heart sees 1,000 opportunities, whereas a heart that does not will has 1,000 excuses.
Mmoja wa wakurugenzi wa shule hiyo, Masi Wanyonyi, pamoja na baadhi ya wazazi wamepongeza watahiniwa hao kwa juhudi zao na kuleta ushindi.
And we thank God for these good results. We've broken the record since the school began. We are hardworking round the clock, and that is what has seen us continue to post these good results. We are a school of excellence. We are going to maintain the standards and improve them even for better. Now that we are having an energetic team coming on board of directors, kwa hivyo watch this space.
I'm so happy as a parent because obvious target is not always 100%. You can hit, you can reach a half, but he excelled wherever as I wanted, and I'm happy for that.
Na katika eneo bunge la Butula, shule ya msingi ya wavulana ya St. Augustine Butunyi imepata alama ya wastani ya 351, mtahiniwa wa kwanza Michael Ongudi akizoa alama 415, huku mwalimu mkuu wa shule hiyo Bi Scholastica Okunga pamoja na mzazi wa mtahiniwa huyo wakielezea kufurahishwa na matokeo hayo.
This year there was a great improvement where we moved from the 334 to 351.17, a great improvement of 17.1. So we attribute the good performance to the cooperation and the unity that we have as a community of St. Augustine's. By a community, I mean right from the members of the BOM, the teachers, the members of the support staff, and the entire community at large.
I got 415 marks, and that is because of God. He has made me to reach where I am. I prefer joining Alliance, and I would like to be a doctor when I grow up.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, mbwembwe hizo basi zinatoa kumbukumbu kwa wengi wa wafanyakazi hapa walipofanya mtihani wao miaka iliyopita zaidi ya mwongo mmoja.